Yani ilikuwa inakwenda kwa Mungu waitwa Yawe na pia Ebeneza, Alfa na Omega, kila kitu wakiweza. Na chomba tu nipe wife na sio wa Kiingereza, ila awe wa Kibantu, hususani Mijikenda, Mgiriama, tena wa kutoka Bamba, maana mjini wapo ndio, ila wengi wanadanga. Awe akiinama, awe akisimama, awe akichutama, nipe seke kupambana. Mtoto mzuri aliopendeza na maringo, niwe nikiongea naye chumbani yavunja shingo. Nataka awe wowowo, sitaki awe ngongingo, na awe na shepu lake, ila siwe mviringo.
Au sio? Au sio? Inakuwaje? Eh bana, hapo kwa safi kabisa. Leo tuko location nyingine amazing sana. Unajua bana, kama kawaida kila siku bana, tunatinga maeneo mengine amazing ama location amazing sana kuhakikisha kwamba tunakuletea ma story ama information kibao sana. Na leo niko location nyingine amazing sana, location ya Mariakani ama maeneo ya Mariakani. By the way, Mariakani iko Kilifi na nimekuja kupiga story na one of an amazing mkali fulani, rapper fulani amazing sana, ukipenda Young Lee. Ama vipi, inakuwaje ji?
Yeah. Mambo fresh vipi?
Uko poa?
Uko vizuri?
Mimi nakuita kama Young Lee. Hebu nipe introduction yako bro mwanzo.
Usio? Wanajua kama Young, yani mtoto mchafu, ukinitafuta utanipata kwenye bafu, alafu vitu vyangu sinajua si vya watu, vitu vyangu ni vya yani kama chatu niko na magamba utadhani mimi ni nyoka, lakini nguvu zangu zijakunja zimenyooka, niko fresh kama baridi, alafu ukinitaka sana utanijua migaidi.
Au sio? Young Lee.
Yeah.
Uko poa ji?
Mimi niko poa bana.
Karibu sana, uko poa sana. Sisi ndo tunafaa tukwambie karibu ama ndo tunafaa kutuambia karibu?
Karibuni nyinyi bro, mmefika maeneo yangu, machimbo yangu, ama vipi? Mariakani ndo home. Mkiniona Kilifi kama vipi, wa kule pia fresh home, lakini Mariakani ndo na base sana.
Au sio?
Yeah.
Hapa Marekani by the way nimerealize, by the way Marekani ndio njia mtu wote akitoka Nairobi ama ukitoka wapi ukitaka kwenda kama ni Lamu, yani coast yote ukiingia lazima uingilie Marekani, au sio?
Yeah, lazima waingilie Mariakani, maana Marekani hapo ndo mlangoni.
Au sio?
Yeah, wanakuja na wanakwenda, lakini si tupo. Au sio?
Uko poa lakini mziki wasemaje?
Mimi niko vizuri bana. Muziki fresh, kung'ang'ana tu kupambana, maana hakuna kitu ambacho huwezi fanya bila bidii, kujituma lazima. Kung'ang'ana.
Mziki ambao unafanya wewe ni hip hop artist, wewe una rap ama unafanya mziki wa aina gani?
Mimi nilikuwa nafanya hip hop mwanzo, lakini nikaja nikachange nikafanya commercial. So mimi na rap naifanya kisasa, yani kitu mtu anaweza kusikiza hadi mtu mdogo yani. Kitu ambao hata wazee wanaweza keti wakasikiza, si ile hardcore yani vitu vigumu, hapana. Mimi nafanya ile kitu fit.
Oh, kitambo ulikuwa unapiga hardcore.
Kitambo nilikuwa nikifanya hardcore hizo, lakini niondoka hardcore na nikuona jitihada za kutoka pia mziki wa hardcore pia hip hop ngumu. So nikabidi nifanye commercial.
Oh, mziki ambao unajua ni safi unaweza tumika kila mahali, si ndio?
Kizazi kipya yani. Mziki
Unadhani kupiga hardcore kama msanii inakuzuia labda soko yako labda inazuia soko kwa sababu labda kuna watu hawezi sikiza pia ni unadhani ilikuwa ina affect sana?
ina affect sana mazee, kuanza mziki wa hardcore ni ngumu. Ni ngumu kupenya katika media. Ndio hata kama media itaikubali, lakini pia community, mafans nini na nini, kukubalika inakuwa ngumu sana kwa jamii. Lakini hii nyingine yenye nafanya commercial, hii ni rahisi mtu kusikiza akaona bidii ni kitu inaenda, pia akabopa kichwa hivi akaona ni kitu fresh naweza sikia.
Au sio? Labda Young Lee ni msanii kutoka Kilifi ama labda mzaliwa Kilifi ama umekuja Kilifi?
Mimi ni mzaliwa Kilifi, nimezaliwa hapo Kilifi Hospital Health Center. Nimezaliwa pale, nimekulia kule, nimesoma kule, lakini sikumalizia kule, nikatoka nikarudi home Marekani. Nikamalizia masomo yangu huku.
Okay.
So Kilifi nimezaliwa kule.
Oh, mziki umekuwa ukifanya kwa muda gani?
Mziki nimefanya kwa muda mrefu, lakini kuna kipindi fulani hapo katikati nilikuja nika stop kiasi kwa sababu wajua nilikuwa junior bado, nilikuwa sijaelewa chochote yani. Lakini baada ya kumaliza tu kufika form 2 pale, form 3 ndo nikachacha tena. So nikaona mziki venye uko ndo nikauhandle tofauti.
Okay.
So nimefanya kama kwa muda kama miaka 8 hivi. Chini ya maji.
Okay, imekuwaje by the way safari by the way? Muziki huku wanasemaje? By the way watu wengi wanaamini ukitaka kutoboa kama msanii lazima uende kama Nairobi, utoke huku hivi. Huku by the way muziki imekuwaje huku? Ni rahisi, ni ngumu ama safari inakuwaje huku muziki?
Safari mziki coast ni ngumu kwa sababu ngumu inaanza na media, kwa sababu wajua hata ukienda kwa radio stations hivi kitambo zianze kukukubali, wajua wanapenda kusikiza mziki wa nje sana sana. Swalaumu, lakini ni venye tu pia sisi tunafanya mziki wetu. Lakini huku coast mziki imekuwa ngumu. Ukienda pia marketing ya huku iko chini. Yeah, hiyo ndo shida tu.
Labda show, mnapata shows labda hivi ma event zinakuja na nyinyi mnahusishwa nyinyi kama wasanii labda mnapata show.
Kusema kweli shows ziko kidogo sana, maana cost, generally cost si watu wengi, si hakuna idadi kubwa ya wenye wanapenda mziki. Si idadi kubwa, ni kidogo sana.
Kwa hivyo kama ni ma event, ma show hivi inakuwa noma sana nyinyi kupata, sio?
Ma event, kupata event inakuwa ngori, inakuwa ngori mpaka ung'ang'ane, ujitahidi, ujitume, mapromota wako, lakini mafeki wote wanakutumia tu. So kupata ma event huku kujituma, na hizo event huku hazifanyiki sana sana.
Ushaitwa event ukaperform alafu baadaye jamaa akakosa kukulipa hivi, akakuzingua, akakwambia bwana oya oya, ama akakuchukulia simu?
Da, hiyo bro, hiyo ni kitu inafanyika tu, mbona ni rahisi? Kwa sababu mtu mimi nishafanywa tayari hivyo, nishaonekana niko vizuri, nimeenda tu kuperform mahali, mtu akaniona iko vizuri, akanichukua, akaniambia basi kama vipi kuna event nitakuita. Tumeenda kwa event, tumefanya, baadaye ananiambia cheki bro, hebu ngoja tumalize mahesabu, alafu kama vipi nitakutumia kitu, wewe cheki simu. Alafu baadaye ndo zii ukimvutia waya basi ndo kabisa.
Ndo anapotea na ushapiga show, ushaua.
Ushapiga show, ushaua, ushafanya kila kitu mpaka umetoka na sifa kaa zote, mazee umeweza. Lakini mwisho wa siku energy yako imepotea tu bro. Wallahi.
Nadhani sipo, nadhani kitu kibaya sana kwa mapromota ama wale ambao wanaita wasanii alafu pia wanatumia. Nadhani si kitu kizuri sana. Baadhi nani anakuinspire kwa sababu mwamba ukipiga show, niliona unapiga show pale Kilifi, kuna event ilikuwa ya Talent Factory. Uliua sana kinyama sana.
Au sio?
Uliperform mbele ya kina Omwami, akina watu wengi sana, macomedian sana walikuwa hapo na watu wakubwa sana, mapromota wakubwa pia walikuwa hapo.
Ndio.
Na uliua sana ji. Labda nani ambaye anakuinspire kwenye hii game?
Kwenye game mazee, mimi nimekuwa mtu wa nikipenda vitu kutoka nje kule. Mimi napenda wanamuziki kutoka nje kule, marapa kama kina Lil Wayne, kina Rick Ross, kina Kendrick Lamar, hapo kina Drake. Yaani hao wamekuwa wakiniinspire sana. Lakini sana sana kwa sana sana hapa Kenya mwenye namfuatilia sana, mimi nilikuwa nikimfuatilia sana King Kaka na Nyashinski.
Na huku Kenya labda ni msanii gani ambaye unafuatilia sana ambaye anapiga rap?
Hao ndo marapa nimekuwa nikiwafuatilia sana.
Oh, nice. Oh, na wasanii ambao umekuwa.
Juu wako na rap nyingine moto sana. Wako na rap nyingine moto sana.
Okay. Labda hapa Coast ni msanii gani ambao una mind labda ungependa kufanya kazi naye labda?
Hapa Coast msanii ningefanya kupenda kufanya kazi naye. Ningependa kufanya sana na mwanangu sana pale kutoka Kilifi pale Misufini, Trix, Trikide, ni mwanangu sana, tumekuwa pamoja sana, tumekuwa karibu sana.
Oh, Tricks. Oh, Trick ile ni msanii ambao
Ni msanii pia ambaye namkubali, ni rapper ambaye yuko fit, namkubali sana mimi.
Okay, labda ushamtafuta mfanye kazi.
Tushakuwa na mipango kaa hiyo wakati fulani hapo. Lakini hapo ilikuwa nyuma nyuma. Umeshacheki ilikuwa hatuja grow vile.
By the way, kuna rap fulani ulipiganga kwa hiyo event. Ilikuwa sijui kuhusu, ilikuwa ni kuhusu Yesu ama ilikuwa ni nini? Kuna rap kama hii. Ni gani hiyo?
Ilikuwa ngoma yangu fulani inaitwa Mungu.
Mungu sijui ifanya nini. Hebu nipe kidogo. Nionjeshe kidogo.
Yaani ilikuwa inakwenda kwa Mungu waitwa Yawe na pia Ebeneza, Alfa na Omega, kila kitu wakiweza, na chomba tu nipe wife na sio wa Kiingereza, ila awe wa Kibantu, hususani Mijikenda, Mgiriama, tena wa kutoka Bamba, maana mjini wapo ndio, ila wengi wanadanga. Awe akiinama, awe akisimama, awe akichutama, nipe seke kupambana. Mtoto mzuri aliopendeza na maringo, niwe nikiongea naye chumbani yavunja shingo, nataka awe wowowo, sitaki awe ngongingo, na awe na shepu lake, ila siwe mviringo.
Au sio? Au sio?
Yeah.
Nakubali sana. Unasema hutaki wa mjini, unataka wa Bamba kwa sababu Bamba hatari, wa mjini hatari.
Mjini hatari. Si niliongea hivyo kwa sababu unajua huku mjini ndio wife material kibao hapo, lakini hawa huku wamezoea soft life. Eh. Mtu anataka afanye vitu ambavyo yani akarange all the time, yani hataki kuchemsha yani. Anapenda life ambayo ni furaha, starehe kwenda mbele. Lakini wale wa kule bana ni mwanamke ambaye anajua shida na anajua raha, anajua tukipata fresh, tukikosa fresh.
Yaani anataka akarange. Bado wako hazingui.
Bado yupo yani, kama amemind amemind. Lakini sio hawa huku bana, anaambiwa ni kweli hawa huku bana wa mjini noma.
Nadhani hivi naona ushazinguliwa kiasi na mademo huku labda siku moja, sio?
Mademu ndio wanakufanya venye wanakufanya, wanakuacha unaumia, unakonda, lakini baadaye mwisho wa siku unaona bana shobo, wacha nirecover tu mara hiyo hiyo, alafu narudi fresh.
Hivi Young Lee, so tuseme kuna mtoto hapa hivi Mariakani alikufanya mazee mpaka ulali mpaka hauli.
Da, yupo lakini kwa sasa nimemsahau juu ameingia kwa kumbukumbu la kusahau, yani siwezi mkumbuka kabisa, lakini yupo alinifanya vibaya.
Sasa lakini sasa tuna mmoja wa Bamba.
Hata wa Bamba sasa hajatokea kwa sababu da sijafika Bamba mimi mwenyewe na wapeza sijui kuko vipi yani.
Au sio? Kuna historia tu. Ni ngoma gani ambayo labda unatupangia hivi karibuni ama unatoa, ama labda saizi unafanyaje wewe? Labda upo umerudi unafanya muziki back to back ama unajishughulisha na nini sasa?
Ngoma nyingi kibao, ngoma humalizi. Kusema ngoma kwa Young Lean, mbona Rende. Lakini unajua kila kitu kinaenda na mpangilio na kila kitu bana kinahitaji utulivu fulani. Usifanye vitu kukurupuka tu kwa sababu mwisho wa siku alafu unajikuta hakuna kitu umefanya. Maana umekurupukia kubwaga mangoma tu, ngoma after ngoma, ngoma after ngoma, yaani unahadi una confuse mafans wako. So mimi nimekuwa tu na mwendo wa kinyonga, natoa ngoma, siachilii, naizuia tu kwa sababu mimi mwenyewe na mipango yangu tofauti, nimejipanga. So ngoma zipo kirende na ile ngoma inakam siongei.
Au sio? Collab ama single?
Yeah, moto. Hiyo ni single.
Okay.
Niko na single kadhaa kama tano hivi. Zimeisha zote, lakini kuna moja ambayo nimefanya collab na mwanangu, yani kazini yangu mdogo kabisa, lakini amazing kwa kuimba, kuna sauti fresh. So hiyo ngoma nayo inaitwa Afrika.
Okay.
Hiyo mtaipata soon.
Au sio?
Mtaipata soon.
Najua ni ngoma gani ambayo labda unatupangia hivi karibuni ama unatoa, ama labda saizi unafanyaje wewe? Labda upo umerudi unafanya muziki back to back ama unajishughulisha na nini sasa?
Ngoma nyingi kibao, ngoma humalizi. Kusema ngoma kwa Young Lin mbona rende. Lakini unajua kila kitu kinaenda na mpangilio na kila kitu bana kinahitaji utulivu fulani. Usifanye vitu kukurupuka tu kwa sababu mwisho wa siku alafu unajikuta hakuna kitu umefanya. Maana umekurupukia kubwaga mangoma tu, ngoma after ngoma, ngoma after ngoma, yaani unahadi una confuse mafans wako. So mimi nimekuwa tu na mwendo wa kinyonga, natoa ngoma, siachilii, naizuia tu kwa sababu mimi mwenyewe na mipango yangu tofauti, nimejipanga. So ngoma zipo kirende na ile ngoma inakam siongei.
Au sio? Collab ama single?
Yeah, moto. Hiyo ni single.
Okay.
Niko na single kadhaa kama tano hivi. Zimeisha zote, lakini kuna moja ambayo nimefanya collab na mwanangu, yani kazini yangu mdogo kabisa, lakini amazing kwa kuimba, kuna sauti fresh. So hiyo ngoma nayo inaitwa Afrika.
Okay.
Hiyo mtaipata soon.
Au sio?
Mtaipata soon.
Najua kuna watu wengi sana ambao wangetaka kufanya kazi na maybe kuna promoter kwa mahali fulani, maybe angetaka labda kukusaidia ama kukupush kwenye muziki labda. Unaweza mwambiaje? Mtu ako pale angetaka kukupush labda kwa game ya muziki kwa sababu uko poa bana, uko vizuri.
Mimi naweza sema we kama wakamu, we kamu, mi niko nahitaji support kwa sababu sasa hii financially mi nang'ang'ana ng'ang'ana nipate nikose nichange change hivyo, lakini kama upo popote ulipo, we njoo yangu ya kusubiri, ukimsupport mi naamini naweza fanya vitu bigi ambavyo vitu hazijafanywa hapa Kenya.
Mwambie pale kwa kamera.
Mi niko sure. Yeah.
Okay, amazing sana. Mashabiki zako wanaambiaje? Kwa sababu unasema kuna ngoma zinakuja. Mashabiki wako unaweza waambiaje? Na pia in case mtu anataka kukutafuta ama kukufollow, kuongea nawe, kupiga dili nawe, anakupata wapi kwenye mitandao ya kijamii? Yaani tunakupata vipi kirahisi?
Okay, mi niko Instagram pale utanipata kama Young Lin. Yeah, 265 269 hapo ndo Instagram, alafu ukija YouTube hapo utanipata kama Tyrick, the youngest rapper in Kenya.
Oh, Tyrick. Oh, Tyrick the youngest rapper in, karibu niseme the youngest pastor in Kenya.
Yeah. Rapper in Kenya.
The youngest rapper in Kenya.
The youngest rapper in Kenya, hiyo ndo Tyrick hapo YouTube.
Tyrick. Oh, nadhani mnaweza hapo chini hapo hivyo, eh?
Yeah, mkimind hapo waweza subscribe.
Okay.
Sijaachia vitu kwanza kwa sababu bado tunacheki hatua kwanza polepole yani, lakini kama ukimind wewe subscribe, hit the bell hapo, mambo vipi. Na ukimind pia unaweza weka thumbs up.
Au sio?
Ndio hivyo kusapotiana.
Mashabiki zako unawaambiaje?
Nawapenda sana na vitu bado natoa. Young Lin kuna vitu anakuja navyo. Subirini vitu kama Afrika, vitu kama Shida. Ni ngoma zenye zinaweza kuinspire ukisikiza hivi. Hata kama ulikuwa ume lose hope kwa life, waweza kuta kumbe sipitii peke yangu, hadi Lin yapitia na si Lin peke yake, hadi mtu mwingine. So hii ni life na lazima nipambane nao. Hizo ngoma niko sure zita inspire mtu, na kama kuna mtu alikuwa amekata tamaa atapata hope.
Au sio?
Sure.
Wazi sana. Napenda sana Mwamba. Mwanza uko vizuri sana. Uko talented kinyama sana manze.
Au sio? Sure.
Na hongera sana na kila laheri bana kwa hii safari ya muziki bana. Piga kazi, piga kazi, tunakuangalia na najua tutakupa support bro. Thank you sana kwa muda wako manze, najua mambo mengi sana, shughuli nyingi sana, tumekuvamia, tukapiga story. Lakini tukitoka sasa unatupatia verse gani moja, utatupatia mistari ya ngoma gani maybe, sijui kama yote tu ambayo unaweza tupa, angalau tutashukuru sana.
Au sio?
Mi nasema nilipokuwa mchanga sikuwa na nguo, sikuwa na elimu, so elimu si ufunguo, sikuwa na sare kama wanafunzi wa chuo, ila nilizaliwa uchi, sikuzaliwa na nguo, na nikalia kwanza.
Buda.
Duniani ni kunoma, jiulize nilijua vipi na sikuwa naweza ona, ila nikacheki left right, nikamwona mama nikamshoa more right, mama niko salama, he sikucheki fiti, nikaona titi kweli mimi kijego fasta, nikaanza kufidi tangu mimi ni skinny cheki sasa nina shilling, tego umaskini cheki sasa nina shillings, yeah, mimi ni star, mimi ni star, mama yeye ita nyota, mimi ni star, mimi ni star kwenye giza mimi hata mkinifunika nitang'aa. Okay, fungeni midomo mi kwanza sitaki ujinga na who the hell is talking, nauliza nani anapinga shit. I'm the king Young Lean, who wanna be my queen? Mi ndo na watoto, what you gonna do to me? Mi Young Lean, mwanifahamu, zumbi mla watu nusu hora binadamu. So leta bifu kwangu nifanye karamu, kawa jua sikujui wala lete salamu. Napenda Kiswahili mi sipendi Kiingereza, nimekuwa jinamizi kwa rapu na wapoteza. Mi ni Young Lean, nikianza kuchana simalizi, naga big dreams that I can never tell in this mbi. Mistari ya kweli haina chembe za uongo, nikichora mi sifeli, nimejaliwa na ubongo. Mungu niajalie zangu haso nikutumikie, nitishe mpaka wale Freemason.
Au sio?
Young Lean.
Amazing sana G. Wow. Man, respect sana, nakubali sana.
It
Anaitwa Young Lean, one of an amazing G, by the way, msanii mkali sana by the way, ukifika hapa Mariakani unaweza kama ukamsupport, na kama uko pale unajua ama una issue ama una uwezo fulani unaweza msupport by the way, he is one of our talented young talented artist by the way hapa Mariakani.
Yeah.
Unaweza kuja ukampatia support nyingine kali sana, tukapiga jeki, tukaona inakuwaje, tukahakikisha kwamba hapa Kilifi pia tunainua talanta za kwetu sana.
Nyamwezi. Au sio?
Mega shout out to the guy behind the camera, Mr. Tajiri Jeff, asante sana kwa kuhakikisha kwamba hii picha inakufikia na kila kitu na sauti na kila kitu.
Yeah.
Na kama kawa bana, hii ni Shampuz Show, make sure pia una subscribe, una like, una share na pia una share na marafiki popote ulipo, unawaambia bana, angalieni hizi kazi na pia una share, na usisahau kupiga ile button, ile kengele pale ya subscribe, alafu pia itakuwa inapendeza sana. Mimi kama kawa naitwa Shaban Francis, alafu tuko maeneo mengine amazing, bana, maeneo ya Mariakani.
Yeah.
Peace.